Kutoka hapa Russian House kwenye uzinduzi wa Fikra Zinduka, niko na DJ Sma pamoja na mwenyeji wake hapa, atamtambulisha yeye mwenyewe ni nani. Na bahati nzuri sana shughuli imeisha na watu wamehudhuria wengi sana. Sma, kwanza hongera sana bana.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko na mgeni bana, hebu mtambulishe.
Naam. Huyu ni mwenyeji lakini mshikaji wangu.
Yeah.
So Mr. Alexander is our host, but he's also my friend.
Oh.
We've been collaborating many times through a lot of things. So he's our host and he's the one who through the Russian House have given us the venue free of charge in order for this, and it's been, as you can see, a successful event. Kama ulivyoona wametupa ukumbi bure na kama unavyoona mwitikio umekuwa mzuri sana zaidi ya nilivyotegemea.
Okay.
Naam.
Mr. Alexander, welcome again.
Thank you so much. Ninasema Kiswahili kidogo kidogo.
Oh.
Lakini rafiki yangu DJ Sma will correct me.
DJ Sma.
Okay, I am absolutely happy today because our event, our joint event was perfect because more than 100 Tanzanian youngsters came to us, and my friend and his colleagues have touched very important issue, a decolonization of mind. It's very important because now we can see some countries tell us we need to organize our world according to rules, but the most important rules is United Nations rules.
Nation. Yeah, sure.
It's the most important rules, and we want to organize our life of our countries according to UN. And the second important thing I want to stress that it's very good idea to think, to discuss how to decolonize mind. Russia as a country never been the colonialist country.
Yeah.
We tried to support Africa from Soviet era till now. And it's absolutely brilliant idea to think how to decolonize mind. Yeah.
What is your wish for the African country?
I have just one wish. Be yourself. You are. You gave independence many, many years ago. Tanzania, for example, in 1961, yeah?
Yeah.
And the USSR was one of the first country who support the Tanganyika.
Yeah.
Yeah, you are free. Please be free inside. Please don't hear countries who want tell you, you must do this, you must do that.
Do this.
No, we are free. Russia is free. Tanzania is free. And we need to keep this situation and to improve our joint world. We can do it together.
Yeah. I need to understand the relation between you and DJ Sma.
Yeah, we have very good relations, more than 1 year. Yeah,
Yes.
Oh.
we met more than 1 year ago. We discussed our joint activities, and we have started.
Yeah.
And it's very fruitful.
Yeah.
I hope to both sides, because we
Oh.
Yes, very,
can discuss everything, many ideas with youngsters of the Russian Federation and United Republic of Tanzania. We can share our cultures. We can share our thoughts about future. It's very important for both countries.
Oh, how it is to work with him?
No, it's no.
very difficult.
I know he's a good guy for me.
Very, very, very easy, very simple, and it's a joy to work together with DJ Sma, with his friends, because they have brilliant mind and many, many good, brilliant ideas for future.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's a pleasure for us.
Sma, unafiliaje kupokea maua yako kama haya?
Nashukuru Mungu na it's mutual.
Yeah, sure.
It's easy to work with him. He's a professional. We plan our timing. Let's meet on a certain day. We meet on time. We discuss. And if it's something which can be done, it's done. There is no complication at all.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana vizuri, tukiwa tuna jambo, tukipanga appointment, tunakutana wakati, tuna discuss. Nilivyoleta ili wazo, hakufikiria mara mbili, sawa. Kaangalia kwenye ratiba 17th fresh.
Kasaidia pia kupush email kualika baadhi ya wanafunzi na sisi tumepush. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na ni rafiki mzuri.
Okay.
Naam.
La mwisho kwa watu ambao wamekuja leo siku ya kwenye tukio la Fikra Zinduka.
Bana, mimi nishukuru sana. Na hili ni jambo, unajua, okay, sisi tumeorganize, sisi ndo sura, lakini ni jambo la Watanzania wote, la Waafrika wote na wadau wote. This is something not simply because it's DJ Sma or Henry, it's something for everybody who has participated. It's for Tanzanians, it's for Africans, and it's also for our partners like Russia. We support each other. We want sovereignty of decisions to be able to deal with everybody, to be able to cooperate. And so far the cooperation between Tanzania and Russia is amazing and it keeps getting better.
Mr. Alexander, anything you want to share with the people who come to support this event?
I want to tell maybe I want many people know about this idea, know about activities, get to know about. Let me try again. So you ask me what I want to share during this event.
Yeah, for the people who come into this.
Those people came, do you have anything to tell them? Last words?
Yeah. Yeah, I want, we supported this event because we're absolutely sure that this topic, this issue is very important. And we have wanted to share information about our joint cooperation with Tanzanian side, with DJ SMA, with other organizations, Tanzanian organizations. And we want to share knowledge about Russian culture, about Russian scholarship opportunities, about our activities in the Russian Center for Science and Culture here in Tanzania, Seaview Road, house number 1.
Okay.
So we want to share information because information is very important. It's most important thing in our life now.
Thank you for your time.
Thank you.
Okay.
Asante sana.
Asante bwana.
Bana, shukran sana pamoja na hii ni event, lakini wana program kadhaa hapa.
Okay.
Wana short course, wana long course ukitaka kujifunza, wana scholarship kila mwaka wanatoa, sasa hivi imeongezeka kutoka 100 mpaka 150.
Okay.
Kwa hiyo watu waje watembelee, waangalie ni vitu gani ambavyo wanaweza wakafaidika navyo hapa.
Asante pia.
Asante, shukran.
Okay, poa.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo.
Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija.
Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.